Korona mwaka jana, ibada za Jumapili ya Pasaka zimefanyika chini ya masharti yaliyowekwa na serikali ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, viongozi wa makanisa wanaonekana kutoridhika na masharti haya ya serikali kama wanavyoashiria kwa semi zao. Lekishon Labana amefuatilia namna ibada hizi zimeendeshwa sehemu mbalimbali nchini.
Kufuatia serikali kufunga huduma za moja kwa moja katika sehemu za ibada katika kaunti tano za Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Nakuru ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, Jumapili ya Pasaka leo imesherehekewa kwa njia tofauti, huku makanisa mengi yakitoa ibada mtandaoni. Katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica jijini Nairobi, hafla ya Pasaka imeongozwa na Kardinali John Njue, ambapo waumini wachache walishiriki, wengi wakilazimika kufuatilia ibada mtandaoni. Kardinali Njue ameelezea matumaini yake kwamba sheria hizi zilizowekwa na serikali zitalegezwa.
We know they are there not because of their own option, but precisely because of regulations that have been brought aside. And we pray that as soon as possible these regulations can be set aside.
Na hata sio tu kufanya tu lockdown, sio tu kufanya tu watu kufungia watu, lazima pia tusaidie watu kuwa na mikakati ambayo itawasaidia. Hata wale ambao maaskari ambao mnahongwa hongwa wakati huu wa kafyu, mjue ya kwamba hatuna pesa mingi ya kuwahonga.
Hata hivyo, katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, polisi waliingia kusimamisha huduma iliyokuwa ikifanyika katika kanisa la Jesus Celebration Center, lakini kanisa hilo limesema kwamba ni wahudumu wasiozidi 15 waliokuwa wakiongoza huduma kufanyika mtandaoni na kulaumu polisi kwa hatua hiyo. Na kutoka kaunti ya Kisumu, viongozi wa kanisa la Lowe Deliverance wameitaka serikali kulegeza masharti kwa kufungua sehemu za ibada.
So we want to appeal to the government and we want to say, please, people are suffering. The churches are going through challenges of all kinds. Can you allow the church to open so that our members can be encouraged, our members can be strengthened?
Wananchi hata hivyo wakitakiwa kuendelea kufuata masharti ya serikali.
Na hii ni Easter ingine very unique ambayo tujawahi kuwa nayo kulingana na vile nchi iko na dunia mzima iko. Ugonjwa wa COVID-19 umeleta dhuluma, inatuumiza Wakenya, inaumiza the whole world. So ningesihi Wakenya kwamba tuangalie maslahi vile mambo ya health inasema.
Masharti hayo yalitolewa ili kupunguza msambao wa korona nchini. Lekishon Laban, TV47.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Lekishon Laban kwa